Na mtazamaji, hii leo katika studio zetu tuko naye Daktari Alan Ochanji ambaye ni naibu mwenyekiti katika muungano wa madaktari humu nchini. Atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu utata uko wapi. Je, mazungumzo yamekwama au ni nini hasa ambacho kimekuwa kikifanyika? Kwani tarehe 12 ambayo ni siku ya Ijumaa ndio makataa yatakuwa yamekamilika ya yale makubaliano ambayo yalikuwa yameafikiwa kutekelezwa kwa ule mkataba wa kurudi kazini, ikiwemo kusajili ule mkataba wa CBA. Je, tatizo liko wapi? Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi muda usio kwa mrefu. Lakini mtazamaji, tuanze katika eneo la Pwani ambapo wenyeji wa eneo la Pwani wanazidi kuathirika kutokana na mvua kubwa ambayo inazidi kunyesha katika eneo hilo na kusababisha mafuriko. Kuna daraja ambazo tayari zimevunjika na hivyo kuathiri shughuli za usafiri. Mwanahabari wetu katika kaunti ya Mombasa, Francis Ontomwa leo alizuru kaunti ya Kilifi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na madhara ya mvua kali unaozidi kunyesha eneo la pwani sasa yanazidi kujidhihirisha kwa njia mbalimbali. Na katika eneo hili tuko katika daraja ya Kombeni ambako athari ni zinaonekana moja kwa moja. Eneo hili sasa halipitiki, upande mmoja wa daraja umeweza kuharibiwa na mvua. Kwa hivyo sasa waendeshaji magari na wapita njia vile vile wanaelekezwa waweze kupitia upande mmoja wa daraja hili. Na hii tu kuonyesha kuwa ikiwa mvua hii itaendelea siku chache zijazo, basi labda daraja hili huenda likawa halitapitika hata zaidi. Historia fupi tu ya daraja la Kombeni ni kuwa mwongo mmoja uliopita daraja hili liliweza kusombwa kutokana tena na makali ya mvua. Na sasa hali ilivyo sasa ni kuwa ikiwa mvua itaendelea katika siku zijazo, basi huenda daraja hili likawa halitapitika hata kabisa. Na wakati wataalamu watakuwa wakifanya tathmini yao kuhusiana na madhara ya mvua kali ambayo imekuwa ikinyesha, bila shaka swala la miundo msingi ama ufundi wa majengo kama haya ya daraja lazima yatapata kuangaziwa, ikiwa kazi nzuri iliweza kufanyika na wahandisi na ikiwa kazi hiyo iliweza ama kudumishwa kwa daraja hii kuliweza kufanyika. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo yatakuwa yakiangaziwa hapa, hususan hapa Kombeni. Linalobainika waziwazi ni kuwa sasa labda taasisi za serikali na uongozi wa kaunti hauzingatii zile ripoti za watabiri wa hali ya anga kuweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa tabu ama madhila ya namna hii hayawezi kuwakumba walipa ushuru. Ni swala ambalo linaangaziwa na ni swala ambalo limekuwa likijitokeza mwaka baada ya mwingine. Kutoka daraja la Kombeni, eneo bunge la Rabai, jina langu ni Francis Ontomwa.
Na mtazamaji, bado tukiwa katika maeneo hayo ni kwamba gavana wa Kwale Salim Mvurya ametangaza kubuniwa kwa kamati maalum ya kusimamia majanga yanayotokana na mafuriko. Haya yamejiri huku zaidi ya familia 20 zikiachwa bila makao kufuatia athari za mvua hiyo inayoendelea kunyesha kaunti hiyo.
Hizi ndizo athari za mvua inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Kwale. Baadhi ya familia zikilazimika kuhama makwao wakihofia hasara zaidi kutokana na msimu huu wa mvua ndefu zinazosababisha mafuriko.
Nimeathirika sana, kila kitu changu ni maji, kila kitu, electronics zote ni maji, viti maji, kila kitu.
Sio kuharibika kwa vivukio pekee katika kaunti hii, bali hata kupasuka kwa mabomba ya kupitisha maji safi na taka. Watu watano wameripotiwa kupoteza maisha yao katika maeneo ya Kinango, Matuga na Lungalunga. Kidole cha lawama sasa kinanyoshewa serikali ya kaunti ya Kwale kwa kazi hafifu inayofanywa na aliyepewa zabuni ya kujenga mitaro ya maji.
Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Wakati wowote ule kutakuwapo na mvua nyingi, basi mahali hapa huwa kunajaa maji, na hii sehemu yote iliyo inajaa maji, pamoja na sehemu nyingine tunaijua kama Jogoo Ground pale huwa inajaa maji, na hii ndio ilisababisha county government kuona kwamba iweze kuchukua hayo maji ambayo yanatoka huko juu yote yaweze kwenda chini, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri tunaona kwamba mtaro ndio umechumbwa shagala bagala, mambo yako pale pale kama awali.
Amepitia kwa milango mpaka kwa madirisha kwa sababu imepita kiasi kubwa sana.
Hali sawia na hii imeshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa ambapo hadi sasa watu 9 wameripotiwa kupoteza maisha yao kufuatia mvua hiyo. Cecily Wakesho, KTN News.
Naam, tutazidi kufuatilia taarifa hii. Katika taarifa ya tanzia ni kwamba mlinzi mmoja wa gereza la King'ong'o Nyeri amepatikana ameuawa asubuhi ya leo. Mwili wa marehemu uliopatikana katika barabara ya Nyeri kuelekea Kiganjo ulikuwa na alama shingoni zilizodhihirisha kuwa marehemu aliuawa kwa kukatwa shingo. Mtazamaji, tukizidi kufuatilia taarifa hii ni kwamba akithibitisha kisa hicho, afisa msimamizi wa gereza la Nyeri Medium Prison Patrick Isaboke Nyachi amesema haijabainika wazi ni nini kilichotendeka. Marehemu alikuwa na umri wa miaka 23 na alikuwa akiishi katika makazi ya wafanyakazi wa magereza ndani ya gereza hilo. Mlinzi mwenzake ndiye aliupata mwili wa marehemu asubuhi ya kuamkia leo na kuarifu usimamizi wa gereza akiwemo mkuu wa King'ong'o Patrick Arandu. Mwili ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyeri.
We received information that one of our officers had been found dead along the Nyeri Kiganjo Road, and when we visited there, we found the body lying just near the road, and the initial observations revealed that he might have been attacked. There was a stab on the neck, probably a sharp object was used, and the body left there.
Na uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo unaendelea na kwa wote waliofiwa tunawapa pole. Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imetangaza utaratibu utakaotumika katika ukaguzi na hatimaye usanifishaji wa sajili wa wapiga kura kabla ya tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu. Mwenyekiti Wafula Chebukati amesema shughuli hiyo itaanza rasmi tarehe 11 mwezi wa 5 hadi Juni 9 kwa wapiga kura humu nchini, kisha wapiga kura waliopo kwenye mataifa ya nje wakiratibiwa kuanza kukagua kubaini majina yao kwenye sajili kuanza Mei tarehe 15 hadi tarehe 30.
KPMG has been contracted to undertake the audit. KPMG has held a number of consultations with political parties, civil society, the Interreligious Council, among other key stakeholders, to explain the methodology to be used for the audit and other processes. On the 24th of April this year, the Commission presented the Register of Voters as at 6th of March 2017, after the countrywide closure of the voter registration exercise to KPMG for purposes of the audit. This is the same register that is currently being loaded on our KIEMS technology for purposes of biometric verification of voters. We wish to explain that from a technical perspective, it's imperative that the same register being audited by KPMG is the same that voters are using to verify biometrically. The purpose of the two parallel processes is to give the Commission every opportunity to improve the accuracy of the register of voters. Prior to the certification and gazetting of the register of voters for the 8th August general elections, the register will be updated with one, any relevant findings and recommendations from the ongoing audit of the register of voters, two, the results of the voter verification exercise as appropriate. The Commission will therefore be in a position to address issues of deceased voters, incorrect data capture, and any missing details. Disputed voters in the register either on the basis of age or any other issues that the audit may find, and then prepare the final register. The Commission will continue to inform the nation on this audit process as required by law, and the audit report will be submitted to Parliament and Senate when it's complete. Transfer of officers to various stations. As provided for in Section 39(1)(a) and 1B of the Elections Act 2011, the Commission has gazetted 290 staff to serve as constituency returning officers.
And 47 county returning officers. We wish to reiterate that the transfer of officers is a normal procedure in any institution and within the Commission. The criteria that was used to move staff around the 290 constituencies was transparent and made known to all our staff.
Na mtazamaji, na katika taarifa ambayo inahusiana na mjadala wetu wa leo kwenye sehemu yetu ya swala nyeti, madaktari katika hospitali kuu ya Machakos Level 5 wamesitisha shughuli zao na kuandamana kutaka malipo ya mishahara na marupurupu ya miezi mitatu. Mtazamaji, waliandamana kutoka hospitali na kuelekea mjini kabla ya kufika makao makuu ya kaunti ambako walidai kupuuzwa na maafisa wakuu. Walielezwa kuwa Gavana Alfred Mutua hakuwepo. Wakiongozwa na katibu wa chama cha KMPDU tawi la mashariki ya nchi Kirubi Kariuki, walisema licha ya kukubaliana na usimamizi mkuu wa kaunti mwaka jana kuhusiana na malipo yao, hakuna walicholipwa hadi sasa. Wamemtaka Gavana Mutua wa Machakos kutimiza ahadi waliotoa na waliotia saini na serikali ya kaunti.
Nimekuwa nikienda kwa ofisi za county kuongea na CEC County Secretary, lakini hatujapata maagizo kuhusu mishahara yetu ya miezi 3. Walisema kwamba walikuwa wanangojea president atoe directive, aandike barua, akaandika akatoa, na bado sasa hatujapata mishahara. Kutoka jana vile tulikuwa tumeamua tunaenda picketing leo, ambayo tuliamua last Friday, tukaomba protection kutoka polisi jana jioni, hata mishahara ya April yenyewe haikuwa imefika.
Na mtazamaji, pia tunafuatilia taarifa kutoka kaunti ya Kiambu ambapo pia madaktari katika kaunti ya Kiambu waligoma hii leo na kusema kwamba watakuwa wakigoma kila siku ya Jumatano hadi pale malipo yao yatakapotolewa na serikali ya kaunti hiyo, na pia wakasema kwamba iwapo hilo halitatimizwa mwezi Juni hawatarudi kazini. Na ndiposa tunakushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti tukiuliza, je, unadhani ni kwa nini hadi sasa madaktari hawajalipwa na serikali jinsi walivyokubaliana? Je, unadhani ni nini ambacho kimesababisha madaktari kutolipwa fedha zao jinsi walivyokubaliana na serikali? Endelea kututumia kauli zako, kwani sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tutakuwa tukijadili kina ya mambo. Je, kuna mazungumzo au yalisitishwa? Je, nini haswa ambacho kinaendelea? Tuko naye Daktari Ochanji studioni, atakuwa akituarifu mengi zaidi, lakini kwanza tuingie madukani, kisha tutarejea na mjadala kwa ukamilifu.